You're only one, my God. Njoo Bwana. Nyanyua mikono yako juu, ishara kuweka kwa Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kupewa sifa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Yesu wangu, utukufu oh, nina wewe, ni wewe Yesu, tena utukufu Bwana vina wewe, ni wewe Yesu wangu, tena ni wewe Yesu, ni kweli ni wewe Yesu, wewe Yesu unastahili kuabudiwa Bwana Yesu, utukufu na heshima vina wewe Mungu, ni wewe Bwana, ni wewe tena utukufu na heshima vina wewe, ni wewe Bwana Yesu wangu, tena utukufu na heshima vina wewe, ni wewe Bwana Yesu, tena utukufu
na heshima nina wewe Yesu,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe,
ni wewe Yesu
haleluya,
kuabudiwa, wewe Yesu wa kuabudiwa,
ni wewe, utukufu na heshima
nina wewe Yesu, ni wewe Yesu
ni wewe, weye, utukufu na heshima, oh,
heshima wewe Yesu, ni wewe Yesu
ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima, oh,
utukufu heshima wewe Yesu, ni wewe Yesu kuabudiwa.
ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
ni wewe, ni wewe
wewe Yesu kuabudiwa.
Mungu wetu na Baba yetu, kupitia neema hii na damu yako takatifu ambayo umetupa, tunakushukuru sana kwa majira na nyakati hizi ambazo umetupa neema tena ya kuisogelea madhabahu yako.
Tupate kulisikia lile neno ambalo umeliachilia mahali hapa kutoka kwenye madhabahu yako, na Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu mzuri atufundishe lile ambalo wewe umelikusudia kwa habari ya kushughulikia vifungo vinavyotokana na madhabahu mbalimbali kwa wingi wake katika ulimwengu wa roho wa giza. Sema na maisha yetu, sema na mioyo yetu, sema na familia zetu. Tuko tayari kusikia. Tunakuheshimu. Ninarudisha utukufu na heshima kwenye madhabahu yako. Mimi ninapungua, wewe unaongezeka. Wewe ujulikane, wewe utajwe, wewe utukuzwe. Utukufu na heshima ni za kwako peke yako. Asante kwa ajili ya nguvu na upako wa maombi ambao umeuachilia mahali hapa, na yeyote ambaye atakuwa anatufuatilia baadaye kwa njia ya mafundisho haya, kwa njia ya redio, kwa njia ya YouTube, katika ulimwengu wa roho, ule uponyaji uliouachilia mahali hapa upite na kwao pia. Nguvu zako ambazo umeziachilia mahali hapa zipite na kwako pia kwenye maisha yao. Ile nguvu ya maombi ya vita ambayo umetufunika nayo iwafunike na wao pia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wangapi ni mara yao ya kwanza hapa ndani? Mikono tafadhali. Amen. Wachache. Pamoja na uchache wao, tuwape salamu za mwalimu. Amen. Salamu za mwalimu ni za muhimu sana, ili akikaa hapa ndani ajue kwamba kuna salamu ya mwalimu, alafu aifanyie kazi. Amen. Mshike mkono jirani yako, mtazame usoni, umwambie Bwana asifiwe askari mwenzangu. Bwana asifiwe mwanajeshi mwenzangu. Wewe ni askari halali katika jeshi la Bwana, na Yesu tuliye naye ndiye kamanda wa vita, komando wa vita, amiri jeshi mkuu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni askari, na kwenye semina hii nimekuja kufanya vita na shetani. Tumia damu ya Yesu uliyopewa, silaha ya vita, jina la Yesu ulilopewa, silaha ya vita. Changanya na maombi yako, hama kwenye kuombewa ombewa, anza kujiombea. Hakuna mtu ambaye atakuwa anakuombea kila siku. Saa imefika, amka katika usingizi, anza kuomba maombi ya vita, pambana mpaka kieleweke. Usikubali kushindwa na wachawi na waganga na washirikina. Wewe uko juu yao, wewe una nguvu juu yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, pokea ushindi kwa imani. Amen. Machache pale nje kuna CD mauti na uharibifu, viti vya enzi, shetani kuonekana kwa sura na mfano wa nyoka. Mungu akujalie upate kuzichukua, zitakuongezea mtaji mkubwa sana wa maombi ya vita. Hayo yote ni maombi ya vita, na kuna maombi ya muda mrefu yatakusaidia kusukuma zoezi lako la maombi. Shetani anapokuwa amejiwekeza sana kwenye maisha yetu kwa mbinu mbalimbali na njia mbalimbali alizonazo, na sisi tunahitaji kuomba sana kwa ufahamu na maarifa ambayo Mungu ametujalia kuyapata. Amen. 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 Kila mwalimu ana neema yake, lakini mimi ni mwalimu Wa mafunzo ya vita katika ufalme wa Mungu aliye hai. Nami nafundisha kwa sehemu ambayo Mungu ameikusudia. Amen. Lakini pia wangapi tunaweza kuamka kuomba usiku? Saa ngapi? Unaomba saa ngapi? Saa 8, saa 9, tangu semina imeanza, si ndio? Safi. Kwa hiyo hiyo ratiba yako usiivunje. Saa 8, saa 9 amka. Toka kitandani. Fungua notes zako ulizoandika hapa ndani. Amen. Omba sawa sawa na ulichoandika. Pambana angalau uvuke hata masaa haya mawili. Hata ikikukuta asubuhi ni sawa, ndio unajiandaa kwenda kazini. Lakini katika ulimwengu wa roho umefyatua risasi za kutosha. Tukienda namna hiyo, maisha yetu yatakuwa salama. Amen. Amen. Tukienda namna hiyo, maisha yetu yatakuwa salama. Lakini tuwe na mifungo ya lazima. Tupatane wawili wawili au watatu, marafiki mnaoelewana lugha moja ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Tangu siku ya kwanza nimekuambia, kaa mbali na watu ambao hawaukaribii uso wa Bwana, watakutoa kwenye mstari. Rafiki mbea mkwepe kabisa. Naongea na watu hapa, alafu umsaidie. Kila akikutembelea anaongea habari za mtu, umwambie acha, njoo tuombe. Huyo rafiki atakukimbia haraka sana. Baada ya muda atakuwa anaona unazidi kupanda na kuendelea mbele. Mikesha ya lazima, mifungo ya lazima. Mnajifungia mahali watu watatu wanne, kuanzia Ijumaa mmetoka kazini, sio kwenye biashara. Omba, jifungie mahali Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mnasali ibada ya kwanza, mnarudi kufunga mkesha wenu. Nakwambia tukienda namna hii mpaka Disemba, ufalme wa giza tumeutikisa pakubwa sana. Maombi yake mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende kwenye somo. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ina somo linalosema kufunguliwa na kutolewa katika vifungo mbalimbali vinavyotoka kwenye madhabahu za shetani katika ulimwengu wa roho. Kufunguliwa, kutolewa katika vifungo mbalimbali vinavyotokana au vinavyotoka kwenye madhabahu za shetani katika ulimwengu wa roho. Siwezi kurudia kila kitu, niele zaidi. Nini maana ya madhabahu? Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni eneo ambalo limeandaliwa, limejengwa, limetengwa kwa ajili ya kusudi la kufanya ibada mbalimbali na kupokea sadaka zinazotolewa. Madhabahu ni eneo ambalo limeandaliwa, limejengwa, limetengwa kwa ajili ya kusudi ya kufanya ibada mbalimbali, kupokea sadaka mbalimbali zinazotolewa. Na tuna madhabahu za aina mbili tu. Tuna madhabahu za Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo, lakini pia tuna madhabahu za miungu mingine ambazo zina wachawi, zina waganga, zina washirikina, wanaobashiri, walogaji, wanaotutesa, wanaotutaabisha, tunaowajua au tusiowajua, walio ndani na walio nje, walio karibu na walio mbali, wanaotutaabisha. Watesi ni wengi, maadui ni wengi. Vita inakuwa kubwa kutokana na wanaokuchukia ni wengi, lakini wa aina tofauti tofauti, kwenye mtaa, kwenye biashara, alikoolewa, alikooa, kwenye ukoo, kwenye familia. Vita iliyoko ndani ya kundi la watoto wa Mungu, kuna wakati wanakuwa wanainuliana vita bila kujua niliye naye ni adui au sio adui. Utamgunduaje? Unapoanza kufanya maombi ya vita ndiyo utakuja kugundua, kwa sababu maombi ya vita yatamweka wazi. Vitu vingi sana vitafunuliwa, vitakuwa wazi. Haleluya. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Amen. Kitabu cha, nitarudia mstari ambao nilikwisha kuusoma. Huo mstari utawasaidia na wale ambao hatukuwa nao. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Tuanze kusoma. Ongeza sauti. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboam alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Weka pause kidogo. Madhabahu huwa zinasemeshwa na zinasikia, ziwe za Mungu aliye hai, ziwe za giza. Madhabahu zote zinasemeshwa na madhabahu zote zinasikia na madhabahu zina macho. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Kwenye hii madhabahu kuna nyumba ya mzee Daudi. Kwenye hii madhabahu kuna jina la mtoto anaitwa Yosia, na mama mjamzito na mama yake mzazi, maana hawezi kuzaliwa kutoka kwenye hewa. Atazaliwa na mama yake mzazi yuko hapa. Na juu yako, juu ya madhabahu, atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Kwa hiyo kwenye madhabahu kuna mifupa ya watu ambayo itateketezwa. Tuendelee mstari unaofuata. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Weka pause. Tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Biblia kuna wakati haituambii kila kitu, lakini ukisoma majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Majivu tunayapata baada ya mkaa kumaliza kazi yake, baada ya kuni kumaliza kazi yake. Maana yake kwenye hii madhabahu kuna moto. Halo, majivu hayapatikani tu, mkaa uwe umeisha kazi yake, kuni imemaliza kazi yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna moto kwenye hii madhabahu, majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Endelea mbele. Ikawa mfalme Yeroboam aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Mstari wa 5. Madhabahu ikapasuka. Tusome tafadhali. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu Kwa neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Madhabahu itapasuka. Madhabahu ikapasuka. Hiyo ni lugha ya muombaji. Madhabahu inayojengwa inaweza ikabomolewa. Madhabahu inayojengwa inaweza ikapasuliwa. Na madhabahu nyingi zinazopasuliwa mara nyingi ni madhabahu zinazofanya kazi kwa ishara. Nirudishie mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka. Madhabahu zinazopasuliwa ni madhabahu zinazofanya kazi na ishara. Leo nataka tuone kwa sehemu kwa habari ya ishara za madhabahu. Ishara ya madhabahu, ishara lazima ifanye kazi na agano. Ishara ya madhabahu na lazima ifanye kazi pamoja na agano. Haleluya. Nimezungumza juu ya agano la sadaka kwa mapatano. Mungu anatakiwa atusaidie sana tujue vitu vingi kupitia neno la uzima. Nini maana ya ishara? Ishara ni alama inayoonekana, ni alama inayoonekana au kiwakilishi. Ni alama inayoonekana au kiwakilishi. Lakini pia maana ishara inabeba maana fulani. Lazima ina fulani, lazima maana fulani iwepo. Lakini pia ishara lazima iwe na eneo, iwe na eneo lililowekwa au kuonekana. Patakuwa na eneo ambapo hiyo ishara ipo, na ishara ni lazima ionekane. Unaweza ukaiona wazi wazi au unaweza ukaiona kwa jinsi ya rohoni. Utaona kwa lugha mbili tu, kuona wazi wazi au kuona kwa jinsi ya rohoni. Na ishara zote lazima ziambatane na maneno au matamshi yanayotamkwa. Maneno au matamshi yanayotamkwa. Na ishara ya madhabahu lazima iwe na mtu. Kama hapa tumeona ni mtu alisema. Ishara, ishara, akatoa ishara. Siku ile ile akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka. Akasema, kukawa na ishara. Alipoitamkia madhabahu ikapasuka, ikapasuka kweli. Ni ulimwengu wa roho, lakini pia tutaona katika ulimwengu wa mwili, na majivu yaliyokuwa juu ya ile madhabahu yakamwagika. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 9. Haya masomo yakusaidie sana. Karibia mambo mengi yanayotuandama yaliyo magumu, chanzo chake ni ulimwengu wa roho wa giza kwenye madhabahu zao. Hawawezi kufanya jambo lolote mpaka waende kwenye madhabahu. Madhabahu ndio inayotunza kumbukumbu zote, maneno yote. Awepo mganga asiwepo mganga, madhabahu itabaki inaongea yale maneno ambayo imesemeshwa. Madhabahu zote zinasikia. Madhabahu za Mungu aliye hai tofauti tofauti tulizo nazo, kama madhehebu mbalimbali tunayotoka kusali, hiyo madhabahu inasikia. Na madhabahu ni eneo ambalo lipo, linatengwa, linajengwa kwa ajili ya kazi maalum ya ibada na kupokea sadaka. Wote tuko ndani ya hili jengo la kanisa la KKKT, lakini nikitazama hapa juu naiona madhabahu na kila kitu chake kilichowekwa kwa taratibu zake. Haleluya, haleluya. Tunapoziendea madhabahu tunaenda mahali ziliko katika ulimwengu wa roho. Sema usichokitaka, Sema unachokitaka. Kama kuna vita yoyote kwenye hilo kanisa, usipigane vita ya mwilini. Nenda rohoni, kwa sababu madhabahu zinasikia. Na neno tunaloliachilia lina uwezo wa kwenda umbali wowote. Madhabahu zinasikia, madhabahu zina macho, madhabahu zinaongea. Kuna uwezo wa kuwa na madhabahu iko hapa au iko Geita au iko Singida au iko Mwanza au iko Moshi, lakini kwenye ile madhabahu amelogwa mtoto wako wa kiume anasoma Marekani. Ile madhabahu kwa sababu imesikia na ina macho, watakuwa wanamtazama kupitia kwenye ile madhabahu mpaka Marekani. Yaani haijalishi umbali, na wanaweza wakafanya chochote, na wanaweza wakamtembelea kule kule aliko. Wanaweza wakupita rohoni na kurudi. Wanaenda na magari yao, wanapanda magari yao ya aina mbalimbali kama wanavyoyaongea. Jamani, ufalme wa giza una magari, ufalme wa giza una ndege. Wewe ndio unashangaa, haya mambo sio mageni. Na yamkini wakati wanaloga, wanatumwa kwenda kumloga huyo mtoto, walikuwa wamepanda kwenye fisi. Kichwa cha fisi kiko mbele, lakini gari inarudi kinyume nyume. Gari zao haziendi mbele. Ulilogwa na aliyekuloga alikuwa amepanda V8 inaitwa fisi, akakutembelea amepanda ndege ya ungo, lakini yeye anaita alienda na Precision Air. Mfalme wa giza una vitu vya ajabu jamani, wanaita V8 Land Cruiser. Anakuroga narudi kinyume nyume. Maisha ya watu yanazidi kurudi nyuma tu, hasongi mbele. Kwa hiyo kwenye madhabahu kuna ishara. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 9, tutasoma kuanzia mstari wa 8. Mwanzo sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 17. Mwanzo sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 17. Tuanze kusoma. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, tazama, nilithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi. Rudia tena, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni. Rudia tena, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Rudia hapa, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Alafu hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitakumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Alafu basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano langu milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichopo katika nchi. Upinde wa mvua ni alama, lakini ni ishara kati ya Mungu na matamshi ambayo alikuwa anamwambia Nuhu. Kwa hiyo tukiangalia juu hivi tunaona ule upinde, lakini Mungu akiangalia anakumbuka hata gharikisha tena. Kwa hiyo umeona agano limesimama na ishara, na ishara ina alama, na upinde wa mvua kila mtu huwa anauona. Mungu akiangalia hivi anasema hakika siwezi kugharikisha tena. Leo ubao wangu umepelekwa wapi? Kwa umeona ishara ni alama inayoonekana. Amina, ni alama inayoonekana. Sasa tumeona kwenye hii alama Mungu anahusika akizungumza na Nuhu, na hiyo alama imebeba mbingu na nchi, familia ya Nuhu wote, wanyama na kila kiumbe hai kitakachotoka ndani ya safina na vizazi vyote baada yao. Manake na sisi tuwemo, na sisi tumo mpaka leo. Haleluya! Maana baada ya ile gharika watu waliendelea kuzaliwa, ndio mimi na wewe tumetokea. Kila tukiangalia hivi uwe unajua ile ni ishara ya Mungu. Ishara za ufalme wa giza na zenyewe zina miungu yao. Halo, kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ile ya 11. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 14. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 14. Tuanze kusoma. Bwana Mungu wangu alisema hivi, lilishe kundi. Endelea. Endelea. Kisha nikajipatia fimbo mbili. Nami nikaiita ya kwanza Neema na ya pili nikaiita Umoja. Haikuitwa Umoja. Kiswahili cha kwetu hapa kwenye umoja wametamka vifungo. Turudie kuanzia kwenye fimbo. Kisha nikajipatia fimbo mbili, nami nikaiita ya kwanza Neema na fimbo ya pili nikaiita Vifungo, nikalilisha kundi lile. Tuendelee. Nami nikawakatilia mbali wachungaji watatu katika mwezi mmoja, maana nafsi yangu ilikuwa imechoka kwa ajili yao, na nafsi zao pia walinichukia. Ndipo nikasema sita walisheni, afaye na afe, atakayekatiliwa mbali na akatiliwe mbali, nao waliosalia kila mmoja na afe na ale nyama ya mwili wa mwenzake. Nikaitwaa hiyo fimbo yangu iitwayo Neema, nikaikata vipande viwili, ili nipate kulivunja agano langu nililolifanya na watu wa kabila zote. Alafu nayo ikavunjwa siku ile, na hivyo wale kondoo wanyonge Waliosikia wakajua ya kuwa neno hili ndilo neno la Bwana. Aha. Nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo wasinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndiyo ujira wangu. Alafu kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho nilichoitwa kima cha watu hao. Basi nikatoa vile vipande 30 vya fedha nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Ndipo nikaikata vipande viwili fimbo yangu ya pili iitwayo Kifungo, ili nipate kuvunja uundugu uliokuwa kati ya Yuda na Israeli. Weka pause. Alikuwa na fimbo mbili. Fimbo ya kwanza iliitwa Neema, fimbo ya pili ikaitwa Vifungo. Alipoichukua ile fimbo ya pili inaitwa Kifungo, akavunja undugu uliokuwepo kati ya Israeli na Yuda. Na hatujui kama Israeli ana taarifa au Yuda ana taarifa, ila tu tutakuja kugundua hawa ni ndugu wa kuzaliwa pamoja, lakini hawaelewani. Sinaongea na watu hapa. Wakatumia ishara wakavunja. Wana uwezo wa kwenda kwenye madhabahu kwa ishara. Fimbo hii anaitwa Neema, fimbo hii inaitwa Musa, na wakafanya chochote. Ndio maana Biblia inasema madhabahu itapasuka. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Tuna makabila mengi hawaelewani. Unasikia tu ndugu yako anakuambia kuanzia leo wewe sio ndugu yangu, tusielewane kabisa. Au mama anakataa watoto wake, au watoto wanakataa wazazi wao. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna alama ya ishara ambayo imefanyika kwenye madhabahu za giza nyingi, na wanatumia vitu vingi sana. Kuna kahaba mmoja aliingilia ndoa ya mtu. Ngoja nikusemeshe huu mfano. Alipoingilia ndoa ya mtu, yule baba kumbe alikuwa na hela nyingi, na nia yake anamtaka yule baba kwa sababu ya zile fedha. Sasa kumkamata sio rahisi sana. Wakati ameokoka akaniambia, yule baba mie nilimwendea kwa mganga wa kienyeji. Nisogezee ubao wangu hapa, ngoja wakusaidie. Mie nilimwendea yule baba kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, hatua ya kwanza akaambiwa apeleke sadaka ya fedha, akapeleka na kuku. Kule kwenye madhabahu ya mganga, mganga akamfanyia tambiko la ibada. Wakamchinja yule kuku, damu yake wakaimwaga kwenye madhabahu, wakaita jina la yule baba kwenye madhabahu baada ya kuchinja yule kuku. Baada ya yule baba kuitwa hapa kwenye madhabahu, akanenewa vitu vingi ambavyo yule dada alikuwa anataka vitimie. Baada ya muda, ibada ilipoisha, yule mganga akamwambia, nenda kampike huyu kuku. Wakiwa hapa kwa mganga, mganga alikuwa amekaa kwenye kinu. Yule binti anasema alikaa kwenye kinu wakati anafanya huu uganga, ananuiza na kutamka maneno kwenye ile madhabahu. Mganga akampisha yule binti akae kwenye kile kinu, akamweka yule kuku juu ya kinu. Yule binti akaambiwa avue nguo zote, akamkalia yule kuku. Ile damu ikazungushwa kwa yule msichana, akaambiwa kampikie huyo baba hiyo kuku, muite aje kula chakula cha mchana. Kweli akampigia simu yule baba akaja. Tangu amekula kile chakula hakutoka kwa yule msichana. Wewe mke wa ndoa umelala tu miaka 19, yule mwanamke analia tu. Vitu vigumu vigumu vigumu. Mungu akusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu atupiganie vita hii. Kitabu cha Ezekiel Ezekiel sura ile ya 21, nianzie mstari wa 21. Omba kwa bidii. Ombeni kwa bidii. Kabla sijakusomea huu mstari, nikupe hivi vitu ambavyo tumekutana navyo, ishara nyingi ambazo sisi tumezichoma moto kupitia hawa watu wakiwa wanatubu. Wengine wanakuwa na majeneza madogo kabisa yale kama vibubu, ila anakuambia hili ni jeneza. Na mle ndani tukifungua, ananiambia hawa ni watu. Na watu wenyewe nao waona wako kwa ishara. Naona midoli mingi midogo midogo iliyofungwa sanda. Sisi tumezunguka sana mikoa mingi ya nchi hii. Wakiwa wanatubu hawa watu waliokuwa wanafanya kazi na shetani, wana vitu vya ajabu sana mikononi mwao sana. Anakuambia hawa ni watu, ni watu, ni watu walikuja kulogwa na wenzao. Kwa jina la Yesu vitapasuka tu. Si ndio maana Biblia inasema pasua madhabahu hiyo. Watu hawapo, wamefungwa kweli. Huyu hapa alikaa hapa miaka 19. Sijui wewe umeshakaa mingapi mpaka unazeeka. Tumekutana na kamba, tumekutana na nazi. Nazi zingine hazijapasuliwa, zingine zimepasuliwa. Nasema ni mtu wameshamharibia maisha yake. Tumekutana na mayai, tumekutana na hilizi, vifuu vya nazi, tumekutana na viti, tumekutana na sanda, tumekutana na fimbo, tumekutana na mawe, tumekutana na magogo, tumekutana na picha za watu, vioo, miti iliyofungwa mingi pamoja. Nasema kuna mtu alikuja kufunga ukoo mzima, wamefungwa pamoja katikati ya vile vijiti, vimefungwa na makamba hivi. Hawa ni watu. Shida yako ni nini? Anatuambia na shida anayoitaka. Tumekutana na vyungu vyenye mifuniko, lakini mule ndani ukifungua ndio unaanza kuona makorokoro. Tumekutana na nguo nyekundu, nyeusi, nyeupe kwa tafsiri zao, midoli mingi hii ya kununua na ya kutengeneza, vinyago, sanamu, lamani mbalimbali za maeneo ya watu. Siwezi kujua wamezipata wapi. Imeshikwa ramani ya nyumba, imeshikwa ramani ya eneo fulani. Hajengi huyo mtu, ataishi hapo tu kwenye kijumba cha kupanga, yuko hapo tu miaka yote. Na picha tulizoziona kule nyuma zimeandikwa maandishi. Muwe mnaomba sana sana. Tumekutana na migomba, matunda ya miti yaliyoiva na mabichi, wanakupa na maana yake. Kweli madhabahu lazima zipasuke tu. Tumekutana na machupa kule ndani, wanakuambia kuna watu, na unaona kabisa wamewekwa watu. Kuna uganga mmoja tuliuchoma, ililetwa chupa ya pombe zile za teachers. Kule ndani chini kabisa ya chupa kwa ndani kuna karatasi imeandikwa maneno kama ya Kiarabu kwa kalamu nyekundu. Alafu katikati juu yake ya yale makaratasi kuna vijiti vingi vimepangwa pamoja, vingi mno. Wakasema huyu ni tena vina mahesabu, vilikuwa 10. Ili familia huyu baba na mama walizaa watoto 8, na baba na mama 10, wamebananishwa pale katikati, afu wamefungwa na kamba. Alafu juu yao kuna karatasi nyingine imeandikwa maandishi mekundu ya Kiarabu. Nakwambia nilichoma lita ya kwanza moto unaikimbia chupa, lita ya pili ya mafuta ya taa moto unakimbia, mpaka nimefika lita ya 5 ndio kikabasti. Niliomba, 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 ndio tukawafungua wale watu, tukakata ile kamba, tukawaweka huru. Aliloga familia fulani, baba, mama na watoto wake, na ni ndugu yao kwenye malango ya familia. Nikamwambia unachotaka ni nini? Mimi ninachotaka baba mkubwa anipe mimi urithi wote, asiwape watoto wake. Sasa kuwaweka humu. Na kweli baba alikuwa hapendi wanaye, Anampenda yule kijana tu na ni mtoto wa kaka yake. Anataka urithi wote wakati wale watoto wamezaliwa ndani ya malango ya ile nyumba. Sema madhabahu itapasuka. Na Mungu asingeingilia kati, wasingerithi mali za baba yao. Na ni kwa sababu kadri tunavyosukuma maombi ya vita hivi, tunawapelekea makombora huko waliko, ndio wanakuja kusalenda. Ngoja nikwambie, moto utawaka hapa Korogwe, hautazimika. Hautazimika, na moto wenyewe ni wa Bwana wa majeshi. Mpaka najiuliza maswali, Mungu tusaidie. Haya, Ezekiel sura ya 21 mstari wa 21 na wa 20 mpaka wa 23. Haleluya. Haya, tusome. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Weka pause kidogo, rudia tena. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi. Terafi ni miungu. Akaziuliza terafi, akatazama maini. Tuendelee kidogo, 22. Katika mkono wake wa kulia alikuwa na kura Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. 23. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili. Rudi mstari wa 22, 21. 21. Biblia inasema mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Njia panda nyingi zina mambo magumu. Njia panda nyingi zina mambo magumu. Wangapi tumewahi kukuta mauganga njia panda? Mikono tafadhali. Naomba maiki. Nigawieni maiki uko uniambie uliona nini. Kuna kitu nakutafutia. Haya, mkono tafadhali. Sema ulichoona. Ulikuta nini njia panda? Gawa, gawa maiki ziko nyingi kule. Ehe. Tuwashieni hizo maiki tafadhali.
Halo. Kwenye njia panda moja niliwahi kukuta nazi imepasuliwa na mahindi na mayai na mtama pamoja na mbegu zingine, sijui zilikuwa ni za nini, lakini sikumbuki. Hivyo vitu vyote nilivyowahi kuviona njia panda moja.
Okay, sawa. Mwingine.
Njia panda nilikuta miwa,
Miwa,
miguu ya kuku, nazi na mayai.
miguu ya kuku, nazi na mayai. Umeona haya mambo? Mwingine? Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuta mayai kwenye njia panda moja, lakini yale mayai yameandikwa Kiarabu kwa kalamu nyekundu.
Mayai yameandikwa kwa kalamu nyekundu kwa Kiarabu.
Kiarabu. Lakini mwezi uliopita nikakuta nazi njia panda zimepasuliwa, nazi imeandikwa Kiarabu vile vile.
Nazi njia panda. Na nazi imeandikwa tena maneno ya Kiarabu. Sema mwingine, sema. We sema tu.
Nilikuta kwenye njia panda moja mtu ameoga ameacha na dawa kwenye ile njia panda.
Madawa.
Ndio.
Aha. Sema, sema mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Ilikuwa ni wakati wa kupanda mihindi ya kivuli.
Naenda shamba, nilipopita katika njia kupita kidogo, nikasikia sauti inanena, omba, vunja, bomoa, ng'oa. Nikawa na sitasema haraka, harakisha. Nikaendelea na kazi ile. Lile shamba katika njia kuna mito miwili. Nikapita mto wa kwanza, nikapita mto wa pili. Basi nikamkuta baba anafanya hiyo kazi, anateka mlima,
Ukamkuta na huyo mtu.
huyo mtu kabisa anafanya kazi yake. Akichukua majani ya huku mkono wa kuume anatupa upande wa kushoto, na anachukua majani ya upande wa kushoto anatupa upande wa kuume, anachukua majani ya mbele anatupa nyuma, anachukua majani ya nyuma anatupa mbele.
Anatupa mbele, anageuza mambo.
Anaanza kuchukua ardhi naye. Ardhi, anachota ardhi, anafanya kama alivyofanya. Anatupa upande anachukua ardhi ya kuume anatupa upande wa kushoto, anachukua ardhi ya kushoto anatupa upande wa.
Anatupa huku. Sasa we mama ukafanyaje?
Mimi nilikuwa katika maombi, maana niliambiwa vunja, kemea, bomoa na kung'oa na kuharibu.
Omba, bomoa, haribu. Amen, amen.
Nikawa nafanya ile kazi, yule baba hanioni, ninaye pamoja uso kwa uso, namwagia tu damu ya Yesu, hanioni kabisa.
Na hakuoni.
Nikaendelea kuomba, kafanya kazi yake ile, kamaliza. Aliposimama anaambia, mama, unatoka nyumbani? Namwambia kwa jina la Yesu umekwisha kushindwa, unafanya nini hapa? Si unaloga? Anababaika, anaacha njia, na mbele kidogo kuna mto, ataka ingie kwenye maji kule. Nikaendelea kumwagia damu ya Yesu, hasemi tena, amekuwa bubu. Nikamwacha kama alivyo.
Njia panda hizo, njia panda hizo. Ukirogwa njia panda, maisha yako yanakuwa njia panda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi njia panda iko hapo nje kwangu. Siku ya kwanza niliona sindano 7, viwembe 7, malimao yaliyokatwakatwa na matango.
Sindano 7.
Siku nyingine nikaona nazi na mayai viza yameandikwa kwa rangi nyekundu. Amina.
Pole. Uliomba?
Bwana Yesu asifiwe.
Uliombaje?
Mimi nilikuta chungu kimevunjwa, chungu cha ufinyanzi kimevunjwa, mayai matatu yamevunjwa, halafu kuna zile nyumba za makonokono ziko pale zimewekwa, na kinyago cha mti kilichochongwa kiko pembeni kimelazwa,
Chungu kimevunjwa. Cha mti, cha mtu.
Cha mti ya cheusi kimelazwa pale pembeni.
Cha mti kimela.
Amina.
Nani ameona tofauti na hivi?
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi njia panda nishawahi kuona chungu kimefunikwa na kitambaa chekundu, kitambaa cheupe, hafu na viwembe, kuku zimechinjwa pale mahali. Hafu pia mimi hivyo hivyo niko karibu na njia panda. Siku moja nilikuwa natoka nje, kamuona dada mmoja anatupa mayai viza njia panda. Nilivyomuona tu vile anatoa mguu, na mimi nikaenda nikavunja na kuharibu. Nikasema ulichosema hapa hakijafanikiwa chochote.
Ndio.
Hafu nikarudi ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen. Kuna mwingine amenisimulia yule, peleka mic pale. Huyo awe wa mwisho. Mnaona mambo haya?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilishakuta njia panda, mbuzi amechinjwa, amekatwa kichwa, amekatwa miguu yote minne, lakini amevalishwa nguo nyekundu kama mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Okay, inatosha. Tuko sawa eh? Sasa yule anayeona mara nyingi ni mlengo wa lile jambo aliloliona. Ndio maana anasema uliombaje? Na Mungu alikusukuma makusudi kabisa. Sasa kuna ishara zinaonekana, kuna ishara hazionekani. Biblia inaniambia mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, Ili atumie uganga, manake afanye uganga. Alitikisa mishale, manake alikuwa na mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Hatukujua alikuwa na maini ya mtu au maini ya ndege au maini ya binadamu au maini ya mnyama. Alikuwa na maini ya nani? Ila anavyo vyote njia panda. Na alikuwa ana vitu kama ishara vya kubomolea na kwenda vikabomolewe mahali fulani, vya kubomolea mahali fulani, kwamba akishafanya uganga ule mpango wa kubomoa unafanikiwa, ule mpango wa kuharibu unafanikiwa, ule mpango wa kuangamiza unafanikiwa. Alikuwa na vitu amebeba, yuko njia panda. Yule aliyeona na familia yake ndio mlengwa wa kwanza. Mlengo wa pili ni wale wasiojua kwamba shida hii niliyo nayo inatokana na nini. Ndio maana nakuuliza we uliombaje? Yamkini ulipiga kidogo, ulipaswa umtandike sawa sawa. Halo? Okay, ngoja nikwambie sasa tunamshughulikiaje. Hebu rudi juu mstari wa 4, namna ya kumshughulikia. Tuko sawa? Lazima tumshughulikie. Mstari wa 4, rudi juu mstari wa 4 na wa 5. Ndio, mstari wa 4 na wa 5. Haya, tusome. Basi kwa kuwa nitamkatilia mbali. Oh. Wahudumu wamsaidie huyo mtu. Kitabu cha Ezekiel, fungua Biblia yako. Ezekiel sura ya 21 mstari wa 4 na wa 5. Basi kwa kuwa nitamkatilia mbali. Fika kwenye Biblia yako, si ndio? Haya, tusome wote. Tazama Biblia yako kwako mwenyewe. Basi kwa kuwa nitamkatilia mbali, nawe mtu mwenye haki na mtu mbaya, upanga wangu utatoka alani mwake. Rudia tena, upanga wangu utatoka alani mwake, uwe juu watu wote wenye mwili, toka kusini hata kaskazini. Na watu watajua ya kuwa mimi Bwana nimeufuta upanga wangu alani mwake, hautarudi tena. Haleluya! Bwana akaanza kusema atauchomoa upanga, atautoa kwenye ala yake. Yani ala ni ile nyumba ya kutunzia ule upanga. Amen, haleluya. Mstari wa 8, sogea mbele, mstari wa 8. Neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa 8, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu tabiri, mwanadamu tabiri useme, Bwana asema hivi, nena. Aha, okay. Narudi kwenye ubao. Mwanadamu, tuanze kusoma. Mwanadamu tabiri useme, Bwana asema hivi, nena, upanga, upanga umenolewa na kusuguliwa. Sema amen. Aha, mstari wa 10, umenolewa ili kufanya machinjo. Rudia tena, umenolewa ili kufanya machinjo, umesuguliwa ili uwe kama umeme. Basi je, tufanye furaha? Upanga unadharau fimbo ya mwanangu kama unavyodharau kila mti. Endelea. Nao umenolewa, nao umenolewa ili ung'alishwe, upate kushikwa mkononi. Upanga umenolewa, naam, umesuguliwa ili kutiwa katika mkono wake. Auawe. Endelea. Piga kelele, utoe sauti ya uchungu, ewe mwanadamu, kwa maana upanga huu juu ya watu wangu, huu juu ya wakuu wote wa Israeli, wametolewa wauawe na upanga pamoja na watu wangu. Basi jipige pajani.
Kwa maana kuna kujaribiwa. Itakuwaje basi ikiwa upanga unaidharau hiyo fimbo? Haitakuwa tena, asema Bwana Mungu. Basi wewe mwanadamu, tabiri ukapige makofi upanga huo, na uongezwe mara mbili hata mara tatu. Upanga wao waliotiwa jeraha kiasi cha kuwaua ni upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua. Tumefika mstari wa ngapi? 10 na nataka nikusomee Biblia ya kwangu. Nianze na wa 13. Wa 14. Basi wewe mwanadamu tabiri, upige makofi, upanga huo uongezwe mara mbili hata mara tatu. Upanga wao waliotiwa jeraha kiasi cha kuwaua ni upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua, uwazungukao pande zote. Nimeweka ncha ya upanga. Niko mstari wa 15. Okay, haya tusome. Nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke. Rudia tena. Nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke, yakaongezeke makwazo yao. Aha, umefanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Endelea. Jiweke tayari, nenda upande wa kulia, jipange, nenda upande wa kushoto, mahali popote utakapouelekeza uso wako. Mimi nami nitapiga makofi, mimi nani nitashibisha ghadhabu yangu. Mimi Bwana nimenena neno hili. Neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiweke njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja hizo mbili, zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utachola njia ili upanga upate kufika Raba wa wana wa Amoni na kufika Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Weka pause. Yaani kwa nini Biblia inaongea tu upanga, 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 upanga? Maana saa imefika, lazima upanga wa Bwana upite kwao. Lazima upite kwao. Maisha mengi ya watu yaliharibiwa kwa ishara. Ndio maana wakitumia ishara ya, kwa mfano huyu mfalme wa Babeli alikuwa ameshika maini mkononi. Akiwa anaroga utakuta maini mengi ya watu yanaharibika. Viungo vingi vya watu vinakufa kwa sababu ametazama. Na kuna baadhi ya wazee wa mila wanajua kusoma habari ya sadaka ya tambiko, kama ni ya ng'ombe, ni ya kondoo, ni ya mbuzi. Wanajua kusoma ule utumbo. Wakisoma hivi wanasema kutakuwa na hivi, wakisoma hivi wanasema kutakuwa na hivi. Alitazama terafi, alitazama mkononi, alikuwa na maini, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na vyombo vya kubomolea pale na pale na pale. Biblia inasema mpaka upanga wa Bwana uliwekwa kwenye malango yao. Huyu anaambiwa nenda, peleka huo upanga hiyo njia panda, umfuatilie mfalme wa Babeli. Tuliomba ndio, lakini tuliomba kidogo. Wapelekee malangoni mwao, akitoka upo, akiingia upo. Na Biblia inasema umenolewa sana kwa ajili ya kuchinja na kuua. Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Ni lazima kuomba. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17. Biblia inasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu.
ambazo baba zenu hawakuiogopa. Walitoa sadaka kwa pepo na miungu ya ile madhabahu. Huko ndiko walikopeleka sadaka. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa 6. Kanisa la Korogwe lazima liombe sana, lazima kuomba sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa 6. Biblia inasema tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana na kumkasirisha. Akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi. Akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha sana na wenye pepo wa uaguzi na wachawi. Wanatazama jamani, wakitazama huwa wanaona watu, wanaona picha za watu, wanawaona watu. Tuna watu wasiotupenda wengi sana ambao huziendea madhabahu za giza na kuwashughulikia watu. Maombi ya vita, tukianza kuomba ndani mwako utakutana na sura mbili. Sura ya kwanza, Mungu atakupa macho ya kuona ulimwengu wa roho. Amen, amen, amen. Na kusikia katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho sitafundisha, kesho nitaomba tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna,
Kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna, hakuna Mungu hakuna Baba kama wewe.
hakuna
Hakuna wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna, hakuna Baba kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe.
kama
Oh, kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna. Oh, mwenye nguvu kama wewe, hakuna jemedari kama wewe, hakuna wewe, hakuna jemedari kama wewe, hakuna jemedari kama wewe, hakuna wa rehema kama wewe. Oh, kama wewe, hakuna wa rehema kama wewe, hakuna wa rehema kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna. Oh, mponyaji kama wewe, hakuna huruma kama wewe, hakuna Wewe tu ndiwe kimbilio.
Wewe tu
Baba, kimbilio wewe tu, Baba ndiwe kimbilio, wewe tu ndiwe kimbilio, wewe tu ndiwe nguvu yangu,
wewe tu
Baba nguvu yangu, wewe tu ndiwe nguvu yangu, wewe tu Baba ndiwe nguvu yangu. Damu ya Yesu inaweza yote,
inaweza yote.
Damu ya Baba inaweza yote,
inaweza yote.
Naitegemea damu inaweza yote,
inaweza yote.
Haijawahi kushindwa, damu inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote.
Damu ya Baba, ya Baba inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote, inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote,
inaweza yote, damu inaweza yote,
inaweza yote.
Naitegemea, naitegemea damu ya Baba, naitegemea, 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 naitegemea damu ya Yesu, ya Yesu, naitegemea, naitegemea. Yaweza pambana, yaweza pambana nao, yaweza pambana, pambana, yaweza pambana, yaweza pambana, yaweza pambana, pambana, yaweza pambana nao, yaweza pambana, yaweza pigana, damu ya Baba, ya Baba, oh, yaweza pigana, oh, yaweza pigana, yaweza pigana, yaweza pigana, yaweza pigana, hiyo yaweza pigana, inanena mema.
Inanena mema.
Sherelebo shandarabashaya, ramanderebo shenderebo satarabashaya, ramaitaramanderebo shandarabakaya, ramandarabashaka, ramandarabaka, ramandarabashaka, ramandarabashaya, ramanda, ramandarika, ramandarabashanda, ramandarabakainama, ramandarabaserebo, serebo, shikiriandarabashaka, ramapa, yendaraba, yandarabako, ramashata raba, yaka, yataraba, yataramanda, yekereboshaya, ramaitaramanda, ramande, ramandirikasha, ramande, ramandarabakanderebosha. Omba, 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 Riandarabashandarabashaya. Rapashenderebosaka. Kiriandarabashaya. Paindirikapa. Painderebeko. Shekeriata. Shakaramanda. Shekerebosa. Zindama. Zandimenda. Zandiririka. Zandayamanda. Zandiribokora. Zanderemendira. Zandaramandara. Zandirimondoro. Zondaramayanda. Zandiremendira. Apandira. Apandara. Apandoro. Apandire. Apandiri pandara paya. Apandere bekira bashaya. Apandiri manda. Apande. Apiririka. Apandira. Apando. Oporobo. Apererebe. Akikia. Akandema. Ashikikika. Ashekekeke. Ashikikikika. Akaramandarabaka. Rindarabo shandiri bashaya. Omba, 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 omba. Nguvu za maombi zimekuatamia. Nguvu ya maombi imekuatamia. Hii si hali ya kawaida. Wengi mmeona njia panda. Hayo mambo yalikuwa ya kwako wewe ukujua tu. Pariandarabakorobo raba yande yakikiraba yakakaraba yakokonda akikireba akandirimanda handa handire handira handara handere ho ho ikakarabashaya rabo shandeleleboshaya. Damu ya Yesu njia panda zote, njia panda, njia panda. Oh, uganga na uchawi wa ishara, uganga na uchawi wa alama katika ulimwengu wa kiroho wa giza, wa hizo madhabahu walikokuweka, walikokupeleka. Yandaramande raposha, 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 rapikaya, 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 rapaitopo, rapainda ramanda, apikirinda raba, apireinda ramandereboshaya, akikikikikira, apandaramanderebe, akandaramanderebe, indarabaka, ramandorobo, ramandaraba, yendarabaka, yanderebeko, yandarabaka, yandirimanda, yanderebeko, raba yandarabaka, ramandereboshaya. Baba, Baba, watoto wako, oh, lihurumie kanisa la Korogwe Tanga. Ingilia kati Baba, pita kwenye hizo madhabahu, pita walikofungwa kwa ishara, pita walikowekwa kwa ishara katika ulimwengu wa roho. Robo sikiliandarabashaya, upanga, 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 upanga umenolewa, upanga umetolewa ndani ya ala yake, upanga kwa ajili ya machinjo, kwa ajili ya kuua, upanga, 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 upanga wa Baba. Akakaraba karaba. Oh, orikikira aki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 k Ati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 . Baba baba baba. Akakakakaka. Akikikikikika. Aka. Akikikikikikikakakakakaka. Rapa pa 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 pa. Pa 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 pa. Po po po. Tititita. Akandara makainda. Akandara makaya. Akopo. Akapaya. Apaita. Apainda. Aprienda. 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 Ashaita painda. Akikira baka. Apando. Aparosaka. Koriandarabashaya. Romandarabaka. Ramandaraboko. Romandarabaka. Rimandarabaka. Ramandaraboko. Romaitarabaka. Ramandarabeko. Romandarabaka. Ramandarabeko. Romandarabaka. Ramandirikasa. Ramandaraboko. Rimandarabaka. Rimandarabashaya. Ramaitarabokora. Fanya kwa utukufu wako. Nalitukuza jina lako, naliheshimu jina lako. Hakuna aliye kama wewe, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Asante kwa nguvu ya mambo uliyoiachilia kwa watu hawa, wakienda ndani ya nyumba zao waendelee kuomba na inua sadaka walizobeba mikononi mwao, pita mpaka kwenye ardhi walizobeba, ponya hiyo nchi yao, ponya ardhi zao katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Nami naachilia moto kwenye hizo madhabahu, zipasuke, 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 ziharibike, ziachie maisha yetu katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba asante. Baba asante kwa mtumishi wako. Baba asante kwa mafuta uliompaka siku ya leo. Baba asante kwa pendo lako. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Hebu kamata sadaka yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na muda tutafunga ibada, alafu utakuja utoe sadaka yako ya siku ya Bwana ya leo. Na ukitoa hiyo sadaka, kwa kuwa tutakuwa tumeshafunga, Mungu atakutangulia uende nyumbani.